Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata mwendelezo wa update kutokea hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. RC Mtwara atoa agizo kwa jeshi la polisi kuwakamata wauza gongo. Serikali mkoani Mtwara imesema jeshi la polisi linapaswa kuwakamata watengenezaji wa pombe ya kienyeji aina ya gongo inayotokana na mabibo ya korosho kutokana na kuvunja sheria za nchi.
Nataka nitoe ufafanuzi kwamba mpaka tunapoongea mimi na wewe, pombe za kienyeji ni pombe haramu kwa sheria tuliyo nayo. Majibu ya mkemia kuonyesha kwamba pombe zile zilikuwa ni salama hayabadilishi sheria. Lakini hatua yangu mimi ya kuzitaka wizara ifanye mchakato wa mabadiliko ya sheria, wala hatua ya kumwomba waziri aruhusu mabibo yatengeneze gongo hayabadilishi sheria. Na swala la sheria ni mchakato. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wa Mtwara kwamba hatuwezi tukawa na sheria ya wanamtwara peke yetu. Tunakuwa na sheria ambayo ni ya nchi nzima. Waendelee kutii sheria, waendelee kufuata sheria. Na ni vyombo vya jeshi la polisi, kwa maana jeshi ya polisi na vyombo vingine vinavyohusika kuendelea kusimamia sheria. Kuna kitu kinaitwa utawala bora. Moja ya mambo kwenye utawala bora ni kuishi kwa kufuata sheria. Sheria tuliyo nayo kwa sasa hivi inasema gongo ni haramu. Kwa hiyo yeyote anayetengeneza gongo anakuwa amefanya kosa kulingana na sheria tuliyo nayo sasa hivi. Sisi tumegundua kwamba gongo hii inaweza kufanywa, inaweza kuhalalishwa, lakini mchakato haujakamilika, na mchakato unakamilika baada ya sheria kuwa imepitishwa na bunge. Sheria haitungwi na mkuu wa mkoa, sheria haitungwi na mtu mmoja, sheria inatungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano. Na kwa sasa hivi bunge limevunjwa na tunategemea bunge litaundwa tena mwezi wa 11 mwaka huu, na pengine hapo tena ndipo mchakato utaanza wa kwenda kukamilisha hicho kitu. Lakini as of now, hivi tunavyoongea mimi na wewe, ni watake wananchi wetu waendelee kuishi kulingana na sheria tuliyo nayo, na nitake jeshi la polisi kuendelea kutimiza majukumu yake kulingana na sheria tuliyo nayo.